Leta shilingi 2,000, hawakuleta mahindi, hawakuleta maharagwe, hawakuleta wali, walituletea shilingi 3,000, hawakuleta mahindi, hawakuleta maharagwe, hawakuleta ndizi, hawakuleta miaka 4,500. Tunahitaji shilingi 4,500. Assembly waleta 3,000, wakaleta korokoro 8 ya mahindi, hawakuleta maharagwe, hawakuleta ndizi, walileta huku hawakuleta. Umururu waleta 3,000, wakaleta mahindi korokoro 10, maharagwe wakaleta ya assembly haioperate iko zero. Lwena walituletea shilingi 5,000, assembly wakatupatia 1,000, tunahitaji 2,000. Mahindi wakaleta 4, tunahitaji korokoro zingine 6, hawakuleta maharagwe au ndizi wakaleta.
Wakati tuko hapa tunaimba wimbo ya
Kanisa ataendelea kwa ufupi kidogo, alafu
Yes, hao viongozi wamefika na kiongozi wetu pia sana pia waalikwa, tunasema karibuni sana hapa ni Ikevero, tunasema
Big ya.
So mwenye hii kanisa hatuwezi kufanya chochote.
akisema jinsi
Kwa hivyo tumeshukuru nyinyi vile mmekuja na mmekubali.
tunangojea msafara wa wageni wetu ukiongozwa na Archbishop. Karibuni sana wageni wetu. Thank you very much. Wanavalisha deputy governor maua, anayemvalisha ni msichana wetu shupavu, piga makofi. Asante sana deputy governor, karibu sana. Wanavalisha MCA wetu Aziaya Vincent, karibu sana. Mama yetu, mama Tosha, Mama Florence, Mama Miradi ndiye anapokea maua ya tatu kutoka kwa wanasande wetu. Piga makofi. Asante sana wageni wetu. Baadhi ya wageni ni wengi kabisa. Makofi. Asante sana. Karibu sana, karibu sana wageni wetu, karibuni sana katika headquarters zetu. Piga makofi wakati ya vijana.
Karibu sana yule askofu wetu mkuu wa Kenya African Church of the Holy Spirit akiwa na General Secretary, Deputy Askofu Mkuu, makuhani, tuko na Mama Kenya, Mama Daktari, Mama Kenya, Mama Bishops and Bishops. Karibuni sana.
Uzuri wake, Mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake na kombolewa na damu
Wanafungua kitambaa chekundu kuonyesha kwamba
Mpa we heko kwa vile viongozi wetu ambao wanatulinda pamoja na Archbishop wetu wako mbele yako, na waleta Mungu watafanya kazi. Wanataka kufungua dhehebu hili letu, na wewe utawabariki, umpe neema nzuri. Ni katika jina safi la Yesu Maria mkombozi wetu.
Amen.
Tangu siku hiyo aliponijia.
Kwa heshima ya Prime CS wetu Musalia Mudavadi, Deputy Governor wetu wa Vihiga, anatufungulia kirasmi yale maandishi yanayoonyesha kwamba Honorable Prime CS Musalia Mudavadi alifika katika kanisa letu la Kenya African Church of the Holy Spirit.
Mirembe kumunyi. Mirembe. Asante. Some kuli mang'ondo gabe aha. The Kenya African Church of the Holy Spirit headquarters was officially opened by His Excellency Dr. Musalia Mudavadi, EGH, Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary, Foreign and Diaspora Affairs, Republic of Kenya, on Sunday, 28th April 2024.
Minister Musalia Mudavadi anafungua kanisa kirasmi. Sasa wanaenda kukata ile tape, ishara ya kwamba ni ufunguzi rasmi wa kanisa la Kenya African Church of the Holy Spirit ikiwa headquarters.
Nyasaye Dada na Mwana na Roho Mtakatifu, muyinziri witu Archbishop nabe hana na mheshimiwa wenya kwiguli likanisa yili, mwana wa Nyasaye, basabire ubugasu babe n'uburamu, miyinzi gikoreka gibe ija Giligali mbulali bwa Yesu mwana wa Nyasaye.
Sasa kukata tape.
Mwa Nyasaye yimile ku nyumba yeye. Nyasaye yimile ku nyumba yeye. Ninzizi kwa niaba ya Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, mbugule nafasi ekarono ukwigura rasmi kwa niaba yeye. Nyasaye yimile. Basi. Asante. Asante.
Karono inyumba ya Nyasaye, khuluyali lwa Prime Cabinet Secretary, nebe makao makuu imefunguliwa rasmi. Mungu abariki nyumba hii na kazi.
Asante.
Kwa manufaa ya Wakristo.
Kusanditsa Nyasaye dada witu, Prime Minister hala na Archbishop na basandi bosi na bajumbe benya kwingira mu lihema. Mwami bagasizi, zindubatiru zyabo zisenemu na babe nubulamu mu lita lya Yesu mwana wa Nyasaye.
Amen.
Sina haja tena ya kutangatanga.
Tunaheshimu kwanza viongozi waingie, tuwaheshimu kwanza nyuma. Msafara wa Archbishop na msafara wa Mama Kenya.
Moyoni mwangu,
Moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe kwa sababu
Governor, Honorable, ametuma mwakilishi ikiwa ni lawyer. Mulembe, mulembe. Inze ni pastor wano, bananga Pastor Wycliffe Ombeva, na ningiri kuzizagila dambe nindi mukaya wange yaza acheriziku kidogo kunangwa mbole lyananje kobola. Asante, karibu.
Yamiangayo nubunyali, aikala mwigulu. Emirimo gya Nyasaye kororanga hosi pe. Yamiangayo nubunyali, aikala mwigulu. O Nyasaye, kumurumishire. O Nyasaye, ne wanyala byosi. O Nyasaye, yamiangayo netsimbabasi, kumurumishire. O Nyasaye, kumurumishire. O Nyasaye, ne wanyala byosi. O Nyasaye, yamiangayo netsimbabasi, kumurumishire. Emirimo gya shetani ari mururusia pe, uko urayaurapo eshilindwa nokhufwa. Emirimo gya shetani ari mururusia pe, uko urayaurapo eshilindwa nokhufwa. O Nyasaye, kumurumishire. O Nyasaye, ne wanyala byosi. O Nyasaye, yamiangayo netsimbabasi, kumurumishire. O Nyasaye, kumurumishire. O Nyasaye, ne wanyala byosi. O Nyasaye, yamiangayo netsimbabasi, kumurumishire. Nebimeme bya makondi, Baba, alindanga byosi pe. Amanyonyi yakamanya, neziyasule zyosi. Nebimeme bya makondi, Baba, alindanga byosi. O Nyasaye, o Nyasaye, o Nyasaye, yamiangayo netsimbabasi, kumurumishire. O Nyasaye, kumurumishire. O Nyasaye, ne wanyala byosi. O Nyasaye, yamiangayo netsimbabasi, kumurumishire. Amarula.
Abandu bakogenera, ero wagwanzigara, isimu siugumira, abana inzara yamara, amagara babamira, ni bidodoka bikutula, abayayi bakarunu, ichamugwira chariki. Amarwa kugauza, ni zimbemba notundiza, mukanisa siuziza, ubeshi kuhuziriza. Niki ndiki kikuriza, abayayi bakarunu, ichamugwira chariki. Amasadi gababira, iriko lyaizurako, kunzira usirasira, nubugundu nudusura, abayayi bakarunu, ichamugwira chariki. Abana watundiza, warekera abaguku, vitabu syohenzako, kosoma wakubako, abayayi bakarunu, ichamugwira chariki. Imiyinzi mwalibala, ni liboso kumkara, inasori kugeunga, abayayi bakarunu, ichamugwira chariki. Abakere babarira, Zura, engoko siegonera, amabuyu mwabugura, maganda simsembera, mwayanzila bikunura, abayayi bakarunu, ichamugwira chariki? Abana mgirungane, kube kindu kila, mikono kugumirane, kuambize itaya, abayayi bakarunu, ichamugwira chariki? Asante.
Yes. Tunasema asante. Abayayi bakarunu chakugwira chali? Babola mukali liboso sana. Naingiza kwa heshima Priska from Bunangayu. Priska from Bunangayu akuje naye, yuko na poem tena, na kwaya yetu ya Ikevero ambayo iko nje, mjipange.
Mada, je, wazalendo wenzangu, tegeni masikio. Shairi nalokariri, nataka kwenyu majibu. Je, mko tayari? Ukiangalia wengi wenu mmejaa kanisani, Jumatatu hadi Ijumaa, Mungu wenu mwamweka kando. Je, Mungu ni nguo? Ukiangalia wavulana wamenyoa kweli kweli, boksi bangi na ulevi na kuwasimamisha wasichana. Je, wasichana ni matatu? Ukiangalia kina dada wamevaa kweli kweli, mavazi bila heshima, wanasema eti ni mtindo. Je, dunia ni yao? Ukiangalia kina baba wamezama kwenye pombe, kumi kumi na chang'aa na warembo wadogo wadogo. Je, pombe ni maziwa? Ukiangalia kina mama wamezama kwa vitina, chuki na uchochezi vimewaingilia midomoni. Je, vitina ni Injili? Ukitaka majibu zaidi, tuma kwa nambari www.bunangayuregion.co.ke.
Haron Kereda Chumba akawacha kwaya hii na inaendelea kunawiri katika East Africa yetu, Afrika Mashariki. Karibuni sana kwaya yetu.
Kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kukombolewa, kukombolewa, nakombolewa na damu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kukombolewa na
Bakosi batsia ingo. Mukiri. Basani batsia ingo. Bigosi batsia ingo. Bigosi batsia ingo.
Mkilita yetu taranda taranda. Hawa mama unaona walipotoka Kaimosi hawakuwa wanaangalia, walikuwa wamefunga macho. Mungu anasema we walk by faith. So walikuwa wanafunga macho, wanaenda trindi trindi, lakini barabara haikuwapotea. Siwapigie makofi kidogo mama wetu. Yes. Kwa heshima.
Na tulipozungumza na Mheshimiwa Prime Minister, the Prime Cabinet Secretary, akakubali hii siku aje afanye hii kazi ndio tuendelee mbele. Tukashukuru. Na hii siku tunasema tunapeana kwa Mwenyezi Mungu shukurani. Kwa hivyo ninataka kuwajulisha wakuu wa hii kanisa, kwa sababu mnaweza kutana na hao kule na kule, ili balaba na kuba batende binyi na mumanyida abitana abitana, lakini mumanyida, lakini sasa no murorano unasema kumbe abeza ndio. Kwa hivyo nataka nianze na youth desk. The head ya youth desk ya vijana, is he around? I think hatutaenda kwa mambo mingi, tunataka tu watu wakuone. Kusalamia italeta shida kwa sababu bandu babe na mang'ana manyingi sana. Na kwa na chezi nazo kingi, just wave, alafu utasema jina yako na unaketi, sawa? Nasalamie na unaketi. Shika hizi zote mbili.
Lemo, mkubwa wa vijana. Asanteni.
Alafu mtawave, eh? Mbe nyingi sana. Hawa ndio mapastors wetu kutoka mbali na mbali, wamekuja katika hii sherehe. Tumekuwa na conference hapa ya annual conference ya wazee, na wamekuwa hapa, ndipo tunataka kumalizia pia na kufungua hiyo kitu. So
Giza, wimbi twasikia, wengine wanatafuta nuru. Tozi, noziwa, nuru, mutu meniemsa. Mo tazete ye mo o a a na. Na Bwana Yesu asifiwe. Nina shukurani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Libe lidiku lilahi, lidiku litakatifu. Amang'ana ga kusoma mu kitabu, umuhonyi yaprofetwa alachibulwe. Kundalindila za muhonyi uyo alibulwa liku. Bwana Yesu asifiwe. Nabuza kalunu mwana wibuliywe. Nanzi, vijana vyange ve mwikaya nembe muna guka behago. Guku wange. Kwa mwene uya bandekera no. Bwana Yesu asifiwe. Yaza kusena musingi guno. Nikukiri kumbaka kulombangi ndu hasi. Hapana. Musingi. Watanga kwikala musingi guno. Na Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izominywe. Kuko be hano nze nanzi. Nimeshukuru Bwana. Kwizomina Nyasaye ongole malahi.
Kigira umwana yaborofitwa arakibulwe. Kumwana ondamenya zana ndagaragata nazo umwana alibulwe ngengaki. Ndakabe ndazia mwigulu kumwana alibulwe. Nabuze umwana wibule ivi ndoli umwana niyibule ivi. Mbe n'ubuyanzi imbere wa Nyasaye mbora na asante. Kali abageni bamuduki mbora na asante. Ndakahenda moyo. Nabuze lwa ndakarora abageni nzihurire. Bwana Yesu asifiwe. Mbe n'ubuyanzi bunenene kwakatwikiza umuyinzi kwigura litembeli lya Nyasaye kigira umusakuru yahana lilaga baga ekanisa irigurwe na Mudavadi. Haleluya, haleluya. Ndakala muyayi nasoma ya hamang'oda nabola tumiwie na mheshimiwa, mimi nafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Mmanyi Luswahili lwakutemaga kusanya lulogoli Luswahili no. Haleluya, haleluya. Nze nukusandiza mucherebiza mba nukubola asante abamuduki kali bakana bamwali hano bakana b'Isiraeli bamumenyi mwalinda hano lyehoza liza lya Isiraeli niko be mu Yerusalemu mbora na asante. Abageni bana bange bamuduki karuno mbora na asante. Basakuru bamenya hano balinda lyehoza liza lya Isiraeli mbora na asante. N'umwami amugasize.
Mama Kenya, huyu ndio mama ambaye tuliwachiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Chairman amesema nisalimie tu kidogo. Na Bwana Yesu asifiwe. Na wote semeni haleluya. Haleluya. Waheshimiwa wetu na wasalimu katika jina la Yesu. Jambo sana. Jambo jambo. Na Bwana Yesu asifiwe. Mkutano yetu kwa jumla madhabahu na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chairman, mpaka niongee mawili. Siwezi salimia tu alafu niwache. Bwana Yesu asifiwe. Wageni waheshimiwa wetu, ukiwa na mtoto yako na uone yako nyuma, lakini saa hii unaona anaenda mbele, unasikiaje? Mnajisikia, si ndio? Kwanza kabla sijasema chochote, mimi ninamshukuru Mungu alipea mzee wetu marehemu na mama Seli na Rubayo akili, wakafikiria wakatutengenezea hii mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Tunajivunia hao watu, si ndio? Sasa kwa hivyo wakati wametuundia hii mkutano, sisi tungali tuko nyuma, waheshimiwa wetu. Hata hawa mama mkiona wamekaa hivi wako tu jinsi mnafanya nini? Mnawaona hivyo, si ndio? Mama MCA uliniahidi ukaniambia wakati nitafika utanisaidia. Kwa hivyo nahitaji unisaidie wakati tuko hapa na hao wageni mko nao waheshimiwa, mtupeko mradi mmoja ya wamama, si ndio? Tukiwa hapa tusihangaike saa yote tukiombaomba kama watu hawana mbele wala nyuma. Mtusaidie, mkitupea mradi tutafanya, tukipata kitu kidogo kidogo tunaendelea. Ama mnataka tuwaombange kila siku? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunasema ni asante. Mungu ni mwaminifu. Siku ya leo tumefungua mkutano wetu kirasmi. Tunasema ni asante. Mheshimiwa wetu ubarikiwe. Mungu akuzidishie na tena utukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Boy, simama fanyako tu wave, just wave.
Na Bwana Yesu apewe sifa. Wageni wetu, mimi nasema karibuni, muwe free hapa Ikevero, tumewakaribisha, na ningeomba isiwe mara ya kwanza na tena isiwe mara ya mwisho. Tafadhali muwe mkitutembelea. Mungu awalinde na wabariki. Kwa hayo machache, mimi naitwa Livingstone Kivaji Kikuyu nikiwa General Secretary. Mbarikiwe.
Madhabahu yakiwamo na Archbishop na viongozi wengine, Mama Kenya, Mheshimiwa Deputy Governor na waheshimiwa wengine wote na washiriki wote, namsalimia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yangu ni shukurani kwa siku ya leo kukutana na governor. Tunakutananga nikiwa kwa nguo ingine. Leo umeniona kwa nguo zote, si ndio? Ile ingine na leo umeniona na kanzu. So nashukuru chairman, mimi natembeleanga mheshimiwa. Kwa hivyo mheshimiwa, hiyo ndio kanisa yetu. Tunakushukuru kwa kukubali mwaliko hilo ulipewa na mkubwa kuja kutufungulia kanisa. Kwa hivyo tunasema ni asante. Kwa hivyo yangu sina mengi, lakini ni kusema tu asante. Kumalizia kabisa, narudishia shukurani wale wote walikuwa hapa kwa semina. Wakati mtaenda nyumbani, simtembee vizuri. Simtembee vizuri.
So santi, sisi tumetimiza ahadi ya mzee. Kanisa imefanya nini? Imefunguliwa. Bado tu ghorofa ndio tunataka kufanya nini? Na si mnaona wadosi wako hapa. So hiyo ghorofa tutasaidiwa na MCA wetu hapa. Yeye ndio kwanza mtu tutaanza kupandia juu tukienda kwa hiyo ghorofa juu. Mheshimiwa, si ndivyo? Karibu sana. Kwa hivyo si mbarikiwe.
Bwali ni shimbo wodangi ndangira. Wala kakanisa kandi nogo dandi mkona kama doshi ndi kabe handi. Hiyo. Hiyo sasa wewe ukitembea hapo Jumapili utanipata kama mimi nasukuma injili hapo. Kwa hivyo sio tu anakuwa chairman, lakini saa zingine najikuta niko na hawa mapastors katika kupigwa viboko na mkubwa kama sitengelezi ama sisemi injili ambayo inatakikana. Nilipotoka katika huduma ya serikali nikiretire, nilienda nikawa pastor hapo. Kwa hivyo kazi bado inaendelea. Sikuretire mimi, nilitoka kidogo, lakini mimi sasa nafanya kazi mingi mingi sana hata kuliko ile nilikuwa nikifanya kama niko kwa serikali. Kwa hivyo nashukuru wote ambao mmefika. Tumeweka tu ahadi, tunataka kusema, na mimi nasema vile mmekuja hapa, hiyo place mtaiona saa zile mtaenda kule chini, hapo mahali tunataka kujenga. I've already given out the BQ na mmeona vile the plan yenye hiyo tunatarajia. Vile mzee, hiyo ni mzee alitoa, sio sisi. Sasa nafikiria katika mawazo yetu, our vision is that we make that place to be habitable, yenye watu wanaweza kutumia tukifanya administration. Mwakuze mze mnyumba ya mabadi hara kukire na kutuwe na kuzia hii. Kwa hivyo mtusaidie, tutapoita nyinyi muje mtusaidie tumalize hii miradi. Angalau foundation imekuwa laid na Jimose. Nafikiria wengine mtakuwa mkikuja polepole tukiangalia mahali ya kuwaweka. Sina mengi sana. Mimi mwenyewe ndio national chairman wa hii mkutano, na nimeshukuru kufika kwako, na pia upelekee mkubwa umwambie tumeshukuru sana kwa kutuheshimu na ku make sure that at least he's represented in this function. Tumeshukuru shukuru sana. Nataka niwachie administration, anaitwa nani, the assistant chief wangu, si unaona ni wa kanisa yetu. Azizagile na mangana gandi, protocol ya the political angle, si ndio? Ndio tumalize na twende mhubiri kidogo alafu tufunge.
Asante. Our Deputy Governor, His Excellency Wilberforce Kitiezo, MCAs, hamjambo tena. Mimi niko na furaha kukaribisha Deputy Governor hapa, na venye umeona Deputy Governor, sisi ndio kanisa ambalo tuko na headquarter hapa Sabatia, na kanisa letu bado linakuwa, hatujakuwa na development kwa wingi, lakini tungependa tushirikiane na nyinyi ili tukaweze kujenga kanisa letu so that next time ukikuja tukuwe na zile ofisi ambazo ni permanent structures, sio hizi temporary structure. Kabla sijanena sana, kuna retired chief Bwana Egri Kidimu ambaye tena alitembea na mzee kuhusu hii kanisa, anajua machache, so ningependa aongee kwa uchache alafu niendelee nikukaribisha wengine. Karibu Bwana Kidimu.
Asante sana. Mgeni wetu wa heshima siku ya leo ambaye ni His Excellency the Deputy Governor Vihiga County, waziri wetu katika kaunti yetu ya Vihiga, MCAs wetu wakiongozwa na Leader of Majority, mwanasiasa ambaye ni shemegi yangu, ambassador, mwakilishi wa mbunge wetu, Siloya, na wageni wengine chiefs ambao mko hapa na viongozi wa kanisa letu la Kenya Church of the Holy Spirit. Nataka kuwasalimu wote. Hamjambo? Hamjambo tena? Mimi nataka tu niwakumbushe kitu moja. Wakati hii headquarter ikikuja, I was the area assistant chief. Na tuliandamana tukitoka Afrika. Tukitoka wapi? Magari ilipangana kutoka Lugara mpaka hapa. Na mimi niliimba wimbo moja, nataka tukumbushane na nyinyi. Ngoko yang yatera mabuyu kiduku. Basi tuanze, kumbe mnajua eh? Kumbe mnaelewa, si ndio? Atuanze. Ngoko yange yatera mabuyu kiduku.
Kindu chatulile Bulaya kizuranga zu kandi zu. Ngo, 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 ngo ya ruyi.
Saa hii ana offer courses ya theology, but juzi ameniambia ameanza, ako na course ingine social development yenye tena anastahili kuanza ku-offer, na kuna course zingine. Kwa hivyo inastahili university inaendelea kupanuka. Na hiyo ndio sababu inafanya sisi tunataka tujenge headquarter yetu. Na tumeshukuru kukuja kwako kwa sababu tunajua tutaendelea kujenga na tuweze kupanuka. Kwa hivyo na to our MCA tena nashukuru, alikuja tukianza ile foundation na amekuwa akitusupport kwa njia mingi. Na our MCA nakumbuka tumeongea na wewe juzi kuhusu mambo ya barabara yenye inatoka Vogerani ikikuja Chatamilu, tukakubaliana hiyo barabara itawekwa kwa budget na ipite. Nimeongea na watu, watu wamefurahi sana. Kuna shida kidogo pale Chatamilu, na hiyo shida inatatuliwa tu na hawa ndio watatatua, kwa sababu hiyo barabara ikifika Chatamilu wanasema ilikuwa inapita shule na kanisa. Kwa hivyo mimi nitaita director wa shule na principal, tukae nao tukubaliane hiyo barabara ikifika pale kwa shule tutapita namna gani. Nikishakaa nao nitaita public participation na nitakueleza ukuje tupitishe hiyo njia ikaweze kupita. Ni hayo na Mungu awabariki. Mimi naitwa Kifani, Assistant Chief Bugina Sub-Location. Ningependa kumkaribisha chief achukue aendeleze kipindi ambacho kimebaki.
Na nabirwazi bosi na basanji bosi, mirembe bosi. Mirembe kandi. Mirembe jumwami. Haleluya. Haleluya. Unajua ukitaka kufukuza shetani mpaka useme na nguvu. Ukisema polepole shetani hawezi enda. Nichukue hii nafasi, niko na my colleagues, wale former colleagues wangu, nikijua kwamba kuna yule ambaye MP wetu wa Saboti ametuma, huyu atabaki nyuma, atakaribishwa na our MCA. Lakini I would like to recognize my brother Hagai Asena, my two retired plus Peter Isabwa. Tafadhali kujeni msalimie dakika moja, alafu tuendelee mbele. Dakika moja tu.
Our Deputy Governor, MCAs ambao wako hapa, our Minister of Agriculture, na wakubwa wa kanisa hili na washiriki, hamjambo? Murembe. Inzi bananga Hagai Asena, mwamanya bananga mtetezi wa wanyonge wa basakuru, na ndayanza bakere. Na kitu ambacho ninasema, hii kanisa iliundwa kwa mstari ambao unasema katika njia ile ambao wanasema heresy, that is, Bikorwa 24:14 ebora munzira yabalanganga yiliauka ye yasigamira mu Nyasaye wange. Nyasaye amugasi kulita mboye Hagai Asena, mtetezi wa wanyonge, basakuru, bakere munyokwe kendo mwakwa basakuru. Nyasaye amugasi.
Asante Archbishop, wachungaji wengine wa kanisa hili, waheshimiwa Bwana Deputy Governor, waheshimiwa MCAs, Bwana Waziri, na basanji bilibugana lya Holy Spirit bosi mbacheriza murembe. Basanji bilibugana lya Holy Spirit murembe. Yeah, mimi kwa majina naitwa Peter Isabwa. Mimi ni mjukuu wa mmoja wa waanzilishi wa hili kanisa, Mzee Samuel Chaya. Kwa hivyo kanisa la Holy Spirit mimi nalitambua vizuri sana, tunalipa heshima kwa sababu ya vitendo yao. Mimi na mwenzangu tumefika hapa siku ya leo kujumuika na nyinyi kwa niaba ya Mheshimiwa Sloya. Emirembe cha Sloya. Emirembe cha MP. Ametutuma hapa, alikuwa na shughuli nyingi ya kwenda kukutana na wenzake, na akatuambia sababu hatapata nafasi ya kuja hapa, akatutuma kuja kumwakilisha hapa katika hii sherehe hii ya siku ya leo ya ufunguzi wa hili kanisa. Mwakukukaribisha hano. Basi sisi tuna furaha, tuko pamoja na nyinyi. Ametutuma pamoja na sadaka yake, ikifika wakati ya kuondoka tutapeana, na tunasema muendelee hivyo hivyo, tunawatambua, tunawapa heshima. Mungu aweze kuwabariki.
Governor, MCAs, Mheshimiwa Kitunguru, Minister, na Ambassador Vitisia. Murembe mwosi.
Nze nangwa Ela Malenge, nze yosengere emirembe mu Vihiga County. Sengere emirembe mu Vihiga County. Na bosi ndi mbola hawika. Enzazo wowe nayo mumuchelizo mbole Nyasaye agasize Kenya. Chambola kubuza magana gitu ga maganisa. Maganisa gitu genyeka murombe mirembe. Mbe n'ubulwani mu makanisa na mbola miyenze gya Nyasaye gishirwa mu kibara dawe. Embe n'amang'ana mutanyangije umwami mbola ndi mwakogosana muganisa dawe. Umwami iyo agenyeka yaze muno abola abandu bambushi sigabe ndio makumusale no kukonyole mirembe ma musale umwana wenyu Musalia Mudavadi. Sibaboya yaza kwigura likanisa nno nachigere miyenze gya serikali minyingi yenya alete mirembe mu kibara musale azizagile n'emiyenze gije ahambanya Baruguri ahambanya Vihiga County. Sigabe ndio Nyasaye syamugasiza mwosi.
Our Deputy Governor Vihiga County, tuko na Honorable MCAs, wakilishi wa Mheshimiwa MP Sabatia na Ambassador Vitisia n'abasanji bandi bosi, mulembe mwosi, mulembe kandi, jambo jambo. Asante. Mimi naitwa Robert Aswani Mbwaya, Acting Chief Chavakali. Nimekuja kujumuika na jirani yangu hapa ili nione vile kanisa inafunguliwa, tuombe pamoja. Kwa hivyo sisi kama utawala tunatambua hili kanisa na kitu ambayo tunahitaji kutoka kwa nyinyi sisi kama watawala, kwa sababu kazi ya utawala iko na mambo mengi, ni maombi tu, na sisi wote tunaamini maombi yenu iko na nguvu ambayo itatuwezesha tufanye kazi yetu kwa njia ambayo iko sawa.
Kila mwaka huwa tuna graduates. Watu huwa wanakuja ku graduate certificate, diploma. So hapa kuna madaktari wakati wanakuja ku graduate tunakuwa na madaktari na professors. Kwa hivyo hapa ni mahali ambapo vile assistant chief alisema ni mahali ambapo imetengenezwa kwa wasomi, kwa wale watu wanakuja kujifundisha kusoma. Kwa hivyo ningependa tu kusema ya kwamba kwa wale ambao walianzisha hii mradi ni kurudisha tu shukrani. Ya pili, hii kanisa yetu ya Kenya African Church of the Holy Spirit, vile mlisikia wakisema, nilikuwa nimesema kwamba hapa pastor akifika miaka yake ya kwenda retire, si hawakatalii ama hawataki wakufie kwa kazi kama watu wengine. Wana handle over vizuri kazi yao, mtu anafanyiwa party, alafu mtu anaenda nyumbani. Alafu ningependa kushukuru kukuja kwako hapa kwa sababu hiyo inamaanisha kwamba wewe ni Maragoli mwenzetu. Vile umeanza kukuja hivi, saa zingine kesho ukiuliza kitu tunaweza kukuangalia kwa sababu wewe ni mwenzetu. Pia niambie my brother Kitunguru, karibu sana kwa kukuja hapa na mjisikie kwamba mko nyumbani. Bwana MCA Aziaya, nakutambua vizuri sana. Na mimi najua wewe ni mtu unajua kupiga hesabu. Nyinyi watu wawili, najua kwa hesabu sio rahisi. Kama mngekuwa mjui kupiga hesabu, hatungekuwa na nyinyi hapa. Lakini kwa sababu hesabu yenu inaonekana wakati mlienda shule, hesabu mlipita vizuri sana. Na hiyo ndio sababu bado tuko na nyinyi hapa. Mheshimiwa MCA, tunashukuru kwa ile kazi nzuri unatufanyia. Chamakanga tumetengeneza imekuwa mzuri. Sasa saa hii waziri, Deputy Governor, tulikuwa tumepanga, MCA alikuwa ametengeneza at least tukuwe na sokoni Chamakanga. I think hiyo kitu mtilie maanani kwa sababu watu wanangojea sokoni Chamakanga. So Ukienda pale ujue kwamba huko Chamakanga ama huko Busali tunatarajia sokoni kutoka kwenyu. Ya mwisho, nishukuru pia our MP of the area, yule ambaye alikuja kututembelea juzi kufungua barabara pale, na tunajua ya kwamba ikiwa viongozi wetu wa Sabatia tutaungana vile tunaungana hivi, tutakuwa na maendeleo, hatutakuwa na mambo mengine. Kwa hivyo mimi nikushukuru tu kwa ile kazi mzuri mnafanya. Ya mwisho, ya mwisho kabisa, ya mwisho ni kusema ya kwamba vile mnajua ya kwamba hii kanisa hii imekuwa one of our investment in Busali. Hii ghorofa yenye imeanzishwa hapa juu, tunaomba tafadhali mtusaidie ili tupate kumaliza hiyo ghorofa. Tukimaliza tutakuwa na wanafunzi wengi na tutakuwa na wasomi wengi sana, kwa sababu nguvu zangu zimefika hapo. Unajua, wakati unafika mahali unaona nguvu zako zimefikia mahali, unawacha sasa wale wa nguvu nao wafanye namna gani, waendelee. Kwa hiyo mimi ukubwa yangu imefika hapo tu, sasa naweka kwa kiwango kingine. So Mheshimiwa MCA, karibu kwa hiyo kiwango. Mbili, tatu, wageni, karibu. Deputy Governor, jisikie uko nyumbani, and all protocol observed. Karibu Mheshimiwa MCA. Thank you very much.
Mwami Yesu aizominywe. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Alafu kuna ingine huwa inanifurahisha sana. Kila mume asimame, sifa zake zivume, wanawake na washike, kusifu jina lake. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu.
Sande, Nyasaye abagasize bosi. Bananga Nkuruma Abudiku, ndura mu kichutu chiketego. Ikichutu chiketego kebe muzabi lyaduywa mudala lye Lwonza. Na lero mmanye mbabangwana, chigira manze bika kwi likoti da. Lakini lwa ambassador atumi bujumbe, ma Deputy Governor His Excellency nambola muhereke, ane mbola njibe minyinzi ju Mwami Musalia Mudavadi, mimi niko hapo mara moja. Kali nibe moni rwara ndabaho, irahona. Mane ndule milibiti. Mane mbola, wo mwami uzezani nakashadi kere dabe. Ninzira na mba. Ningirunganyiri shadi, nendasa kwi likoti. Sembe smart da. Kuli munyino, Nyasaye abagasize. Sadaka ya ndahani zi 2,000, Nyasaye abagasize.
Asante mno Mheshimiwa, wizava ilyaduywa. Sande kuza kukokona. Na yibe mugamba rwano unange kandi ndaze nzize. Mbe na mang'ana kidogo gamya nambore diku lya karunu. Nikobe Ikevero hano. Nataka nishukuru Prime Cabinet, His Excellency Musalia Mudavadi. Haswa ku bandu b'i Busali, kobe ni barabara yukutura Imago, ziza paka Wanguru, izi paka Irusui, Yirana izi paka Ebokoli. Bandu banyala komoroma mang'ana, lakini ng'engana ikiri kuduka, unaweza tamani kufanya kazi na unapata kuna vikwazo zingine mbele. Lakini nataka nishukuru Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa sababu wakati ameingia kwa serikali ndani, hii barabara ya kutoka Mago kukuja Mlulu, zizi paka Irusui, zizi paka Ebokori, mezi paka Ebendera, iziza kubikwa kwilami. Tupige makofi kwa kazi mzuri Mheshimiwa Musalia Mudavadi amefanya. Na ibarabara ithi bakomoroma yiru, murimi gwa Mheshimiwa Mudavadi Musakuru, hango ha Rosbella. Bakwituriza kuhanaho murimi, ebe yadi yukubikamu mashini gama gakora igasi kuzinziriko. Nzi mwene kuri area MCA ndagendi nibirenge ninzyaho, ninzagana na contractor, nikomoroma nangaye.
Henza Masaye gumuhonyi. Haleluya, zimbabasi yizyo zirarabiza mioyo jitu, zimbabasi zya Nyasaye bwosi bwawenanga kobohololwa sari ku Yesu mutungiri. Izyo zya Nyasaye. Mama wetu, mama ya Joshua, ambaye ni mama tena mke wa marehemu mwanzilishi wa kanisa hili, idara ya wamama, mapastors na viongozi bandi bosi na basanji, murembe bosi. Yanzu njerize ku murembe bosi. Murembe kandi. Murembe jirisubira. Haleluya. Mwami Yesu izominywe. Nzi ndabirukira Musiraheli. Guga wange yandera yara pastor w'Abasiraheli. Na mihiga minyingi yirwaza ibusamu ku mbaga gwa Eriaduywa Izaba ne Bishiga ne Bunore. Yirwaza yo shimbi mihiga 7. Na asante pia wa Mheshimiwa Mudavadi akwingira. Garagara ndaza ndekane ni siasa, ndaza mbe mwirwazi kuri Joshua huyu. Ndaza mbe mwirwazi kuri Joshua huyu. Kwa sababu Joshua huyu ni mundu munene sana. Bamutamanyi. Wala obe uyinzire kuri auditor finance. Obe wamanya, obe wabita hesabu, nobe mu economic and finance, obe wanora degree zene. Mobe na masters, mobe kandi ne PhD. Joshua huyu yari deputy director, the whole of Western Region. Na kwayinzira nangaye, nzi nembe chairman wa Public Accounts Committee. Navuza rwa ndaza hano, babebe marehemu nakora handing over y'ubu Archbishop, kwakola mwihema Choba hara. Babebe nakora handing over y'ubu Archbishop ku Archbishop Kisanya. Ndashtuka konora kereda kanda beho, nimteba oromba keno, nabora hano ili ni livugana lya huyu ni babange. Na nimemjua sana, anatetea kanisa hili, anasimama kwa sababu ya kanisa hili. Si anastahili kupigiwa makofi? Alafu, baada ya hiyo, ameretire, ameacha mchungaji mwingine kutoka mbali anakuja kuhudumu hapa. Yeye ameenda kuanzisha kanisa ya matope, ameanza kuanzisha sasa foundation kule. Yaani kunyenyekea, kunyenyekea, kubaza hasi kuri bandu bandi, si ndio? Inamaanisha kwa hii dunia Obe ni midoga, obe ni nyumba ndahi, usiponyenyekea hiyo yote ni bure. So tumia ile ambayo umepata kufanyia wananchi kazi na kukaa karibu na wananchi, ndio Mungu atakuinua. Si namna hiyo? Kereda na familia yenu tunasema asante kwa kuleta kongamano hili hapa. Nomanyi libugana liganisa libe habundu kuli ili ni asset. Kijira kali wanasiasa kwenya mkutano guko habundu ha bandu kwikara bandu shimbe 1000. Sikurereta hano? Alafu tufanyie hapa mkutano yetu na tuende. So this church is an asset to everybody, hata community ya hapa itawasaidia. Na tumeona mipango yenu, mumeanzisha college hapa. Kali birwazi ba Isiraheli basomera hano. Na maganisa gandi baza basomera hano. Mmeanzisha college hapa. Mmetuonyesha foundation mnataka muweke pale ghorofa tatu, ikuwe administration block na vitu zingine. Na tunashukuru sana. Sisi kama wanasiasa tutawasupport. Tutasimama na nyinyi. Kwa sababu tunajua ukishika kwa kazi ya Mungu, umeshika kwa kazi ya community mzima. Na mimi nataka nishukuru sana kwa sababu ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye ingefaa kuje hapa. Mimi niliongea na yeye binafsi. Akaniambia ameshikika kwa kazi ya nje, hata kama atatoka huko hataweza kufika kukuja hapa. Lakini kwa niaba yake sisi tuko hapa. Hata vile Yesu alienda, si alituachia Roho Mtakatifu? Makobora Roho Mtakatifu ni Yesu dabe? Roho Mtakatifu si ni Yesu? Sasa Mudavadi alipotuma Mheshimiwa Kitiezo hapa, Mheshimiwa Mudavadi ako hapa, si ndio? Sasa Ambassador Vitishia, huyu Kitiezo ako hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi, na tumchukue kwamba yeye ndio Mheshimiwa Musalia Mudavadi ingefaa kuja hapa. Kwa sababu kama hauruhusu Roho Mtakatifu kuwa Yesu, then unataka Yesu mwenyewe, and then wewe si mhubiri kamili, ama wewe hauendi kanisa vizuri, si ndio? Kijira lwa Yesu yazia yabola, "Nziza mbareka bengine da, ndabarekera umukonyi." Na Mudavadi lwe nanji yaza nabura kono urubwiyangu nabora, "Mbura kuza nabuza mbatumire umundu wange." So tuko hapa sisi kwa niaba ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Na Mudavadi yayanza sana maganisa getu geno. Na sisi tunaongea na yeye. Tunamwambia watu wa huku nyumbani wanakupenda. Manyi bandu balaza Mudavadi nachiringana namoroma garagara babola mundu yamanyi chabora dabe. Nikobe kuza no mundu wa Kenya nzima saa hii huliza, ni kibara chosi kihuliza namoromi Mkenya muno ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Usichukulie unyamazifu wa mtu ama upole wa mtu ufikirie hana nguvu. Na nze nambagade dabe, nimula kuri Mheshimiwa Mudavadi saa hii nagenda vara bichoba, namoroma na representa Kenya bandu bamuhuliza. Gamanisha ndi bamushagara bamanyi hambira kuza daha, banyala kumurekera kibara, si ndio? Na sisi tujivunie yeye. Tujivunie kuwa tuko na mtoto ambaye asemanya bandu dabe, ajibana na bandu dabe, kali numusemi ola kuna kujibada, si ndio? Those are virtues that cannot be found anywhere in our leadership. Kunyi banasiasa kwana rakosa, nosemi baga nzirane ngosemi. Nabuza Mudavadi mula kuna semana na bandu. Yeye ni mpole, mamake alimlea kama mtu mpole, na tunataka kiongozi kama huyo tumlee, tumsindikishe, tumwambie tembea na sisi. Kwa sababu ya muda, mimi nitasema tu machache. Nashukuru sana MCA wa hapa. MCA, unafanya kazi mzuri. Tupigie huyu mama makofi. Na bandu b'i Busari, muyanze mwaza mugume mama huyo, si ndio? Bandu b'i Busari mumushikilie, ni mama anasikia. Nekobe naye mbunge ira inzi yaza nanora mbeyo. Niye nakokora kindu paga ndebe mheshimiwa, naye ngora ndi kebe burayi, nimbola iki kebe burayi da amarekana nacho. Si mnaona ni mama anasikia vizuri? Anasikia. Kobe na mande era kubola za kalinzi ndakubiri kura sia ibere kazangore chana. Lakini amekuja akanipata huko na anafuata masharti, anauliza kumwelekeza. Na mimi nataka mshirikiane na yeye, msupport. Tuko hapa na Mheshimiwa Nkuruma Avudiku, ni mwenzangu, anatoka Isavali ya Duywa. Na mimi tena napenda watu wa Isavali ya Duywa wakishikilia kiongozi wanamshikilia vizuri. Mshikilie Mheshimiwa Nkuruma, msupport. Kwa sababu tunajua e county yetu hambira kuza daha, na bandu babe level headed, abandu ba nibabole yes ni yes. Si ndio? Kobe na bandu aba mu assembly mora, nikoboye kwenya kubite mu DG iri korabitamu. So tunataka watu ambao tena wako na msimamo. Mtu ambaye hatatingishwa, akiambiwa kuja kona hii, asema, "Hapana, mimi nishaamua ni hii barabara."
MCA Aziaya.
Kanisa lya Holy Spirit Church of Kenya, my friend Joshua, Deputy Governor, my friend Vitisi and team, n'abasanji bosi ba Holy Spirit, mirembe mwosi. Mirembe mno. Mirembe ja Kereda. Mirembe kandi. Nzi bananga Chagenya Nelson Solomon, nembeza mutende wa Kereda yahandi nangwa, from the office of the Prime Cabinet Secretary. Diku ili kwamoroma na Mheshimiwa Joshua, na kubanga na kuli mwami anara kuba hano, na kwamorome na Joshua kila siku kuanzia the rest of this week. Lakini mwami aliitwa, amekuwa Tanzania, ametoka Tanzania akaenda Zimbabwe, ametoka kuingia saa hii leo Kenya, na kesho ako na mkutano Nairobi. Akitoka Wednesday tena anaenda Denmark. So sio mtu wa kuwa na nafasi ya kukuja, lakini akauliza Mheshimiwa Deputy Governor amwakilishe hapa. Kwa hivyo kwa niaba yake, mambo yote yenye angesema Deputy Governor arabola, si ndio? Takugendi mikono miere da, si ndio? Makandi mang'ana gambola giri ganisa, si lazima ga administration block, si ndio? Mimi nimekuwa kwa hii kanisa with the late Kereda na Mheshimiwa Musalia mara mingi tukichangia kujenga hii kanisa. Joshua will stand with you on that. We'll never let you down. Kuri Mheshimiwa Aziaya aboye, sola kadukira ano, mkahenze bulayi. Asante mno.
Kandi? Ehe, Uhulandi? Tupige makofi tukaribishe naibu wa gavana.
Ize embere wa iribugana ryetu lilayi sana, Kenya African Church of the Holy Spirit, kwimiliyu nende Archbishop Mwami Kisana, hala nende ubwimili bokona Archbishop kogendisa iribugana lilayi lya Nyasaye. National Chairman nabe Murena Mwiko wa Shimbe, Pastor Joshua Kereda, hala nende family ya Kereda, ibika mbalimbali ibigendisa mienzi jetu jiribugana, Mama Kenya, hala nende idara mbalimbali, abirwazi betu balayi sana, abimili ba kwakoza kobe hala ni munyi, kobeho nende the personal assistant wa Prime Cabinet Secretary mwanetu Nelson Ichagenya, waheshimiwa MCAs, vimiliyu nende leader wetu nabe Mheshimiwa Aziaya, hala nende the host MCA wi Busali Ward, Mama Miradi, Mheshimiwa Florence Kegode, Mheshimiwa Nicholas Kitongoro nabe minister mu serikali yetu ya county Vihiga, Mheshimiwa Ambassador Ken Vitisia Omusedi, nabe msingi muhimu sana, hakobe hano kanabe mwiko munene sana, wakilishi ba mheshimiwa wetu mbunge we Sabatia bali hano mbeleni, ubwamishi bwetu bwimiliyu nende chief wakamoroma nasingiza bande imbere wange, abatuli hale na shimbe, Abakristayo balayi ba Nyasaye akoyanza, kubugane mu nyumba ye diku lya karono, mboraga mirembe. Mirembe gy'obuyanzi. Nembe Deputy Governor we county Vihiga. Na sandise Nyasaye ku Jumapili ya karono, Nyasaye mwene yale yabanga diku lya karono. Sande bwimili betu biribugana. Ile ne ing'enga yange ya kabiri kusiena hano. Ing'enga yokutanga ndaherekiza mwanetu Mheshimiwa Ambassador Ken Vitisia Omusedi chigira hano, anono abe nobwiko bonenene sana. Na Archbishop buli lwosi lwamanya noleka ndakoza hano, Nyasaye yayanza hano sana. Kila wakati nikija hapa, Mwenyezi Mungu huwa anabariki, anatubariki hapa kwa njia ya mvua. Nyasaye si abo mulayi? So kila wakati nikija hapa, huwa tunapokea baraka ya Mwenyezi Mungu kupitia maji yake, mafuta yake kutoka mbinguni. Mbasandize ilibugana lietu, tumekuja tuwashuhudie. Na mimi niko na imani ya kwamba kanisa hili litaendelea mbele, litapiga hatua ya kubadilisha maisha ya Wakristo katika Kenya na katika Afrika na katika dunia yetu. Archbishop hala nende National Chairman, mbasandize chigira Pastor Ombeba oyo abezaga mula ku bayinziri betu ba county government. Ni mfanyikazi wa bidii, anajitolea kila wakati, kwa wakati wa mvua, wakati wa jua, anasimama kuhakikisha kwamba kazi ya gavana wetu, wafanyikazi wenzake wa kaunti ya Vihiga inafanyika vizuri sana. So Mwami Ombeba, sande, Nyasaye amuhe bidii. Nimefurahia kupata ripoti, nimethibitisha ya kwamba yeye ni mmoja wa wale watumishi wa Mwenyezi Mungu wa kanisa letu hili. So, asante ligali. Nyasaye akugasize. Asante. Mbasandize kugasia kwakokora na munyi mbeleni, na kabla ya kwenda mbali, kwa wale wote ambao wamezungumza wakiuliza msingi wa maombi, wakiheshimu mgeni yule ambaye angekuwa hapa, nawe His Excellency Prime Cabinet Secretary, His Excellency Mwanetu Wycliffe Musalia Mudavadi, mbugele kwa nafasi ya kipekee niwapatie salamu zake, na hata kama ametoka ng'ambo, kibala cha balanga Zimbabwe, mbugele mirembe jije kunangwa amane ya kutuma Deputy Governor hano, hala nende bimili bande. Mbora ndi ku mirembe ja Prime Cabinet Secretary. Nyinyi mnapokea salamu za kiongozi wetu? Ni kwa sababu ya kazi. Lakini hata kama ako mbali kimwili, kiroho ako pamoja na sisi. Na sisi viongozi ambao ni wachanga, ambaye tunajionea tukijifunza kwake, aliona ya kwamba tuje tusimame vikamilifu kwa niaba yake. Na kuri PA yakabora, kuri Mheshimiwa Leader Aziaya yakamoroma, kuri Mama Miradi yakamoroma, karono mu serikali ya Kenya Kwanza, President nabe His Excellency William Samoei Arap Ruto. President yarora ndi kuduka abe nende mundu ukumukona ukugendiza eserikali. Kandi mundu amana arombe oluyali ichobera ndio. So okomeda kuba Prime Cabinet Secretary, President yarora ndi Mheshimiwa Musalia Mudavadi awe ndio sura yake katika ulimwengu na katika mataifa ya kigeni. Yamana namumeda majukumu gokuba Cabinet Secretary wa masuala za nchi za kigeni, Foreign and Diaspora Affair. Na niwakaba Minister wa Foreign Affairs, wakati rais anapatikana kusafiri nje ya nchi, lazima unatangulia kwa sababu ya kazi ya rais nje ya taifa. Na kwa sababu tena rais mkisafiri na yeye, si mnala korondekana bwangu idakika ndala dawe, kuduka akoleke inyuma, utigale noromba mang'ana ga Bakenya mukibala chabezaga naye akaziamu. Hiyo ndio sababu alisafiri pamoja na rais kuelekea nchi jirani ya Tanzania, wakaenda pamoja Zimbabwe, na akamwacha akitengeneza heshima ya Wakenya katika nchi ya Zimbabwe, so that arudi kama ametengeneza vile mkubwa wake amemwachilia. Makande nobe Minister wa Foreign Affairs, kuduka onoleka shimbe ku mwoyo gwa President w'ikibara.
So mwanetu His Excellency Prime Cabinet Secretary anapatikana kwa meza muhimu sana ya kuangalia usalama wa taifa letu la Kenya na mwelekeo ule ambao rais anataka taifa letu la Kenya liweze kwenda mbele. So nitauliza sisi sote ambao tuko hapa kwa msingi wa kanisa letu la Kenya Africa Church of Holy Spirit, sio rahisi kufikisha kiongozi kama His Excellency Wycliffe Musalia Mudavadi. Medaza koteba ndi nimuyanza Bakristayo, yeye ndio kiongozi wetu ambaye ako mbele. Wacha tuzidi kumwombea kila dakika na kila wakati. Nyasaye abe nikibone nende mwanetu Musalia Mudavadi. Iko matunda na iko uzuri ambayo tutapata kupitia uongozi wake akiwa mbele kitaifa. Nyinyi si mnaomba iwe namna hivyo? So tumuombee. Na chigira mbe deputy governor, nokere kuduka ku deputy governor utangira kubwaha. Bakristayo, nokere kuduka ku deputy governor abe mbere wenyu oyo. Ni bwaha mwimili we county. Si abe governor? Governor ndio kiongozi wetu wa county. So wakati governor alipata mwaliko na akajua ya kwamba Prime Cabinet Secretary atakuwa anashiriki na kanisa letu hili, governor vile vile alipata safari ya kikazi nje ya kaunti yetu, na wakati alikuwa na uhakika ya kwamba mimi deputy wake, msaidizi wake, nitakuwa mbele ya kanisa hili letu siku ya leo, basi Gavana Mulyege iza kane nandeba ndi, ne nanza kuri deputy webe, imbere wenyu, mbaletere mirembe jije. Mbola ndi ku mirembe ja gavana. Simwamanya gavana wetu? Gavana siaba kushimbe nokoteba nokwegomba lisala kutura kumunyi? Siaba kushimbe kande kuhambana ku miezi ja jukumbaka inyumba ya Nyasaye? So idiku lya karono kande yakunduma ni mirembe jije, na hata kama ako mbali kimwili, lakini kiroho ako pamoja na sisi. Mnapokea salamu za gavana wetu? Ndeti mirembe ja abanene bange, banene betu babiri. Ukutanga nabe mwanetu Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary, ja kabiri jibe ja gavana wetu, His Excellency Dr. Wilber Ottichilo. Na neba Prime Cabinet Secretary yakunduma atumi PA, Mheshimiwa Ambassador, Waheshimiwa MCAs. Prime Cabinet Secretary makutumi ni mirembe miere kweli? Si lazima ajue ya kwamba iko ibada inaendelea pale. So Prime Cabinet Secretary wetu na gavana wote walinituma nikijumuika na viongozi wenzangu wakijua ya kwamba leo tumekuja kwa sababu ya ibada ya kanisa letu na tumekuja kwa niaba yao kushuhudia kanisa likifunguliwa na likiingizwa rasmi. So Prime Cabinet Secretary, kwa mapenzi ile ambayo ako nayo na kanisa hii, kwa heshima kubwa ambayo ako na msingi wa kanisa hii, familia ya mwendazake Archbishop Kereda hangeliweza kunituma na maneno tupu. Kwa heshima ya kazi hii, na simwakola ya kuduka Mkenya lwakove hano. So kuduka batebane nende PA ku bindu byabezaga niyakabanga bikamana bidukire bandu bebe namna gani. Kwa heshima, kwa uaminifu, kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu, Prime Cabinet Secretary, mimi kama Deputy Governor, tukiwa na PA wake, amesema kwa sababu ya ibada ya siku ya leo, ataweza kupatiana sadaka yake ya shilingi 100,000. Mwakola mang'ana gandakobola kweli? Kwa heshima yake, kwa mapenzi yenyu na kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa ibada ya siku ya leo, e conference na ibada ya kuingiza kanisa hili, ataweza kupatiana kujinyima kwake na kujitolea kwake na sadaka ya shilingi 100,000. Nyasaye agasize mwanetu, sigabe ndio?
Mungu ambariki sana kwa kujitolea huko. Na chigira mbe murondeli wa gavana, wakati nilihakikishia gavana ya kwamba nakuja hapa, pia naye alisema ya kwamba ajitolee tu kwa sadaka ya siku ya leo. Gavana wetu mpendwa, His Excellency Dr. Wilber Ottichilo, ameweza kunituma hapa na sadaka yake ya shilingi 20,000, 20,000 shillings. Asante. Na nze kuri Mkristayo mambanese mirembe jabande ni sadaka yabande mambole kuhana kuyange. Na nze kandahana ku sadaka yange. Wakati nitamaliza kuwasalimia nikienda kuketi pale, mniruhusu kwa sababu kazi ilikuwa mingi kabla ya kufika hapa. Hata mimi nami nipatiane sadaka yangu kidogo ya shilingi 5,000 kwa sababu ya ibada yetu ya siku ya leo. Asante. Na mimi kama Deputy Governor nataka niwahakikishieni ya kwamba gavana wetu wa kaunti hii, msingi wa kuongoza kaunti yetu iendelee mbele vizuri. Gavana ameweza kufufua na kuweka msingi wa ushirikiano wa viongozi wote. Gavana anafanya kazi na umoja wa viongozi wetu wote, kuanzia kwa MCAs wetu, MCA wetu wa hapa, Mama Miradi, Mheshimiwa Florence Kegode, pamoja na waheshimiwa wote kaunti nzima, waheshimiwa wetu MCAs, gavana anafanya nao kazi vikamilifu, kwa sababu bila MCAs, then serikali ya kaunti haiwezi ikahudumia watu vizuri. MCAs ndio msingi wa county government kutendea watu kazi kwa wajibu wa sheria ile ambayo iko. So gavana anafanya kazi vizuri sana na MCAs wetu kwa njia nzuri. Tunafanya kazi vizuri sana na waheshimiwa wabunge wetu, kama mbunge wetu wa hapa Sabatia, tunafanya na yeye kazi vizuri. Tunafanya kazi vizuri na mwakilishi wa kina mama, Mama Mheshimiwa Beatrice Adagala, senator, tunafanya na yeye kazi vizuri, na Prime Cabinet Secretary ametufungulia tena mlango wa kuweza kushirikiana kwa sababu ya maendeleo kuongezeka katika kaunti hii. Sasa governor na county government yetu iko kwa meza ya serikali ya kitaifa kwa sababu ya mambo ya maendeleo. So mtuombee msingi wa governor akiwa kiongozi wetu, tuzidi kushikilia hapo. Viongozi tukishirikiana, tukiweka umoja kwa sababu ya maendeleo, itakuwa kwa manufaa ya watu wetu katika kaunti mzima. Si murakusala kuzagele nende buhambani? So tunafanya kazi kwa ushirikiano. County government bursary, kunangwa gavana busengele masendi zinyi, tuliweza kutenga shilingi milioni 100 kwa sababu ya mambo ya county government bursary. Ukigawanya shilingi milioni 100 kwa sababu mambo ya bursary, kove ni ziwodi 25 zirombe county Vihiga. So kila ward itapata mgao wake kwa usawa, bila ubaguzi na bila mapendeleo. Kila ward itapata mgao wa bursary wa shilingi milioni 4. Hizi milioni 4. Muola mang'ana genago? So that wakati shule zinafungua kuanzia kesho, kuelekea kesho kutwa, kuelekea wiki ijayo, ward bursary committees zitaweza kukua kwa nafasi ya kuweza kushughulikia wazazi na wanafunzi kuzi applications ya mwale mwaromba. Abandu bale bajaza zifomu, mwabe muteba naza ndi ne bursary ye county yazia hai. Basi kwakatuma sendi kuziwodi, abandu betu munole busuru bwenyu kubitira bursary kunangwa bana betu basome. Bana betu basomi, kukuzezagele imbere bulayi. Sigabe ndio? Na kwa sababu ya heshima ya Prime Cabinet Secretary, serikali ya kitaifa inaanza kusikia yale mahitaji yetu ya maendeleo. Hiyo ndio sababu mama miradi, Mheshimiwa Florence Kegode, ameweza kuwajulisha kwamba kwa juhudi ya Prime Cabinet Secretary nawe mwanetu Musalia Mudavadi, barabara hii ya Imago Imururu ambayo ni pana ilikuwa imekwama kidogo, lakini Prime Cabinet Secretary amefanya bidii. Sasa serikali ya kitaifa kupitia shirika la KeRRA, Kenya Rural Roads Authority, wameweza kuleta mwanakandarasi, contractor waza okole gasi
Kule serikali yena kwa manufaa ya kunyi bandu be county Vihiga, iwodi Ibusali, bandu be Sabatia nende county Vihiga. So nataka niwe shahidi mbele yenu ya kwamba hiyo barabara kwa sababu ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi ndio inaenda kutengenezwa. Kaunti yetu ya Vihiga, vile sehemu zingine za Kenya zinafaidika kwa maendeleo ya barabara za lami, hata na sisi tusiwachwe nyuma. Wengine wakifaidika na barabara za lami, kandi kunyi bandu be county Vihiga kandi kunyole ku zimbarabara ziramu. Simwenyaga bendio?
Kristo. Bandi muli bugana, ubulwani uji utuliyo n'izimbemba, bandi bimino miramanu, babarole, baziya gukora ki? Bademoni. Kristo. Kibi. Kristo.
Ali Yesu amkonye, amulinde katozo, Yesu yenya kumkonya, alamkonya ligali, ale muguti witi, alaegwa madani, nasubiru Mwami, nawolera mtika, anakuta shetani.